Shalom, shalom mtu wa Mungu unayenisikiliza. Na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia mtu wa Mungu, napenda kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Kama ambavyo unafahamu, huu ni mwezi wa kugeukia adui zako. Hivyo mpendwa msikilizaji, naomba ujiweke tayari kwa ajili ya kuweza kuomba maombi haya. Tunaposema tunageukia adui zetu, maana yake mtu wa Mungu, tunaligeukia lile jambo au tunaligeukia lile tatizo ambalo kwenye maisha yetu liligeuka na kuwa mlima. Kwenye maisha yetu lilikuwa ni jambo gumu kiasi cha kwamba uliamua kulikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliona ndoa zao ni ngumu, walikimbia. Kuna watu waliona shule ni ngumu, walikimbia. Kuna watu waliona maisha ni magumu, walikimbia. Kuna watu waliona matatizo kwenye maisha yao, kwenye nyumba zao, kwenye jamii yao ni magumu. Kila muda wanapoyaangalia wanaona mauti. Na walipojaribu kuomba waliona Mungu amenyamaza, Mungu hawasaidii, Mungu amewasahau. Kwa hiyo wakakimbia na kuyaacha yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na matatizo mengine, mtu wa Mungu, hata ulipokimbia yalikukimbiza nyuma, yanaendelea kufuatilia maisha yako kila baada ya siku. Mtu wa Mungu, Mungu anasema geukia hilo tatizo lako, geukia huyo adui anayekusumbua. Tunaposema kugeukia tatizo au kugeukia adui, mtu wa Mungu, huyu anaweza akawa ni mtu, au anaweza wakawa ni nguvu za giza, wanaweza wakawa ni mapepo, wachawi, waganga, au watu wenye chuki, wenye hila kwenye maisha yako, na wameapa, mtu wa Mungu, wanahakikisha haufanikiwi au toboi kwenye haya maisha yako. Usiku wa leo sikia neno la Bwana, geukia adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, mtu wa Mungu, linasema hivi kutoka kwenye Samueli wa kwanza 17 mstari wa 44 mpaka 45. Neno la Mungu linasema, Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Mtu wa Mungu, ukiangalia hili andiko letu ambalo tutatembea nalo mwezi mzima, unamwona Mfilisti anamwambia Daudi. Maana yake nini? Huyu Mfilisti kwa Daudi ni adui. Na Mfilisti anamwambia Daudi ya kwamba njoo huku, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Maana yake Mfilisti ambaye ni adui anajiaminisha kwa Daudi ya kwamba atamuua, ataua maisha yake, ataua uzao wake, atalifuta jina la Daudi kabisa, atahakikisha maisha yake hayatakuwa na thamani. Lakini mtu wa Mungu, Daudi anamjibu yule adui ambaye ni Mfilisti. Neno la Mungu linasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliowatukana. Mtu wa Mungu, ukimwangalia hapa Daudi ni kama mimi na wewe. Mfilisti amemwambia Daudi maneno ya kutisha, maneno ya mauti, maneno yanayotishia amani ya Daudi, maneno ambayo mtu ukiambiwa kwenye maisha yako unaweza kukimbia, unaweza kuacha, unaweza kususa. Lakini Daudi anapomwangalia Mfilisti, yule adui anayemwambia haya maneno, anamwambia unanijia na upanga, Maana yake nini? Yale maneno yalikuwa makali kama upanga. Yale maneno yalikuwa yanachinja mtu wa Mungu. Yale maneno yalikuwa yanaweza kutawanya tawanya. Anamwambia unanijia na fumo, kitu kinachopiga, kitu kinachojeruhi mtu wa Mungu. Anamwambia na mkuki. Maanake nini? Mfilisti alikuwa anahakikisha maisha ya Daudi hayana amani, hayana utulivu, yanaweza kuchakazwa muda wowote. Lakini Daudi anamgeukia adui. Daudi akimbii, anamwambia mimi Daudi, ambaye unaniangalia unanidharau, ambaye unaniangalia unaona unanimudu, ambaye umeniangalia umenipima umeona nimepungua, ndio, lakini mimi nakujia na jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Mtu wa Mungu, usiku wa leo napokwambia geukia adui zako, haina maana au adui hawana nguvu, haina maana au adui hawajajeruhi maisha yako, haina maana au adui hawajaleta simanzi kwenye maisha yako, haina maana au adui hawajakuumiza. Lakini unapogeukia hauendi mwenyewe, unaenda na jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ambaye huyo adui ameshinda kukutukana wewe, manake amemtukana na Mungu wako. Mungu wako, mtu wa Mungu, ni Mungu mshindi, Mungu anayeweza, Mungu anayepigana vita akashindwa, huwa hana utaratibu wa kukimbia vita. Leo amerudi amekwambia geukia adui zako, manake unageukia adui zako pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakutukuza kwa ajili ya wema wako. Tunasema asante kwa ajili ya maombi yetu ya usiku wa leo. Tunakushukuru kwa sababu tunajua utatushindia. Usiku wa leo ukatufundishe kupigana vita. Usiku wa leo ukatusaidie, ukaseme na maisha yetu, tukauone uso wako, tukaone uweza wako, tukaone ukitusaidia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Amen. Mtu wa Mungu, kwa wewe ambaye unaandika, naomba andika kichwa chetu cha somo la usiku wa leo kinachosema maombi ya kugeukia adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Andika kichwa chetu cha somo la usiku wa leo kinachosema maombi ya kugeukia adui zako. Mtu wa Mungu, jiandae kushinda vita inayokusumbua. Jiandae kupigana na kuona mkono wa Mungu ukikushindia kwa jina la Yesu Kristo. Dada Krista, naomba utusomee kuanzia hii Samueli wa kwanza 17 mstari wa 44 mpaka 45.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 44 mpaka wa 45. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, nimelirudia hili andiko kwa sababu kuna kitu nataka kukuonyesha. Ukisoma kwenye hili andiko, neno la Mungu linasema Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimetoka kukwambia Mfilisti kwa Daudi alikuwa adui, na huyu adui alipanga kumaliza Daudi, na adui akupanga kumaliza Daudi kimya kimya. Alikuwa anamuelezea namna atakavyomtenda Daudi. Kwa hiyo Mfilisti anamwambia Daudi habari ya mambo ambayo Daudi akiangalia maisha yake yanajawa na hofu. Daudi akiangalia anaona namna ambavyo atauawa na nyama yake watapewa ndege wa angani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, watu wengi leo wanapokutana na matatizo huwa wanakimbia, wanaona hawawezi, kwa sababu lile tatizo linapokuwa kwenye malango yako au linapokuwa kwenye ardhi yako, lina kawaida ya kukupa taarifa namna linavyokumaliza, namna linavyokuua, namna litakavyokutenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfilisti kwa Daudi ni adui. Adui kabla hajamfanya jambo lolote Daudi anamuelezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna ambavyo Daudi atauawa, namna ambavyo Daudi ataliwa na ndege wa angani, namna ambavyo Daudi ataliwa na wanyama wa mwituni. Kwa hiyo lengo la adui, mtu wa Mungu, ni kukunyong'onyeza. Lengo la adui, mtu wa Mungu, ni kukuua. Na huyu adui, mtu wa Mungu, kwenye maisha yetu anaweza kuwa ugonjwa. Mtu wa Mungu, unaumwa, ukiangalia ule ugonjwa unaona namna ambavyo unakuua, unaona namna ambavyo unakuletea jeneza, unaona namna ambavyo ndugu zako wanalia, unaona namna ambavyo dawa hazipatikani. Hii taarifa hii, mtu wa Mungu, anaileta nani? Adui. Hii taarifa, mtu wa Mungu, anaileta nani? Adui. Kwa hiyo adui kwenye malango yako, adui kwenye ardhi yako, adui kwenye mji wako, mtu wa Mungu, haji kimya kimya. Kama ni mchawi, anakuonyesha namna ambavyo umelaaniwa, anakuonyesha namna ambavyo unagundu, anakuonyesha namna ambavyo maisha yako ni ukiwa. Neno la Mungu linasema Mfilisti akamwambia Daudi. Watu wengi wanapoliona tatizo, lile tatizo linakuja na ujumbe, mtu wa Mungu. Lile tatizo limebeba sauti, linakuambia namna ambavyo mwili wako utakufa, namna ambavyo utaaibika kazini kwa sababu ya hilo deni uliloingia, namna ambavyo utafukuzwa kazi. Mtu wa Mungu, ausubirii kufukuzwa kazi, wewe mwenyewe unaandika barua ya kuacha kazi. Mtu wa Mungu, umeingia kwenye ndoa, unaona namna ambavyo mazingira yanakuwa magumu, unaona namna ambavyo uchumi unakuwa mgumu, unasema hii ndoa siwezi, unakimbia. Unasema mume huyu mke simwezi, unakimbia. Mtu wa Mungu, umepata watoto, unaona namna ambavyo watoto wamebebwa na utandawazi, unaona namna ambavyo wameharibikiwa, unasema mie sina watoto, bora ningekuwa mgumba, bora nisingekuzaa wewe. Unapoliangalia lile tatizo kwa watoto, unaanza kuwalaani, unaanza kutengeneza tatizo. Mtu wa Mungu, neno la Mungu linatueleza Mfilisti akamwambia Daudi. Manake nini? Yule adui anamwambia Daudi, lile tatizo lako limekueleza, mtu wa Mungu, namna ambavyo Mungu hakupendi, namna ambavyo Mungu hawezi kukusaidia, namna ambavyo Mungu hawezi kukuokoa. Hilo jambo ni gumu kabisa, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Daudi alipoliangalia lile tatizo, aliona lengo la lile tatizo ni kumnyong'onyeza Mungu aliye ndani yake. Aliona lile tatizo linamuondoa Mungu kwenye maisha yake. Namna ambavyo tatizo linapiga kelele, Daudi aliona kabisa anaweza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza kuacha kabisa, na lile ndilo lilikuwa lengo la adui. Ndio maana watu wengi, mtu wa Mungu, wamekimbia, wamefunga biashara zao, kwa sababu walipofika kwenye biashara waliona madeni, walipofika kwenye biashara waliona wateja hawaji, walipofika kwenye biashara waliona kufilisika. Tatizo limekuja na sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Daudi anapoliangalia lile tatizo, anajibu yale maneno. Anamwambia yule adui ya kwamba wewe unanijia mimi na upanga. Bwana Yesu asifiwe. Na fumo na mkuki.
Amen.
Manake nini? Daudi alipomwangalia Goliati, yule Mfilisti alikuwa ameenda hewani, mtu wa Mungu. Yule Mfilisti alikuwa ni mwenye malaba manne. Yule Mfilisti, mtu wa Mungu, alipigana vita na kushinda. Leo hii anaenda kupigana na Daudi ambaye hana historia ya kupigana vita, lakini bado amebeba upanga.
Bado amebeba fumo, bado amebeba mkuki. Lengo lake ni nini huyu adui? Akimwangalia Daudi, Daudi alikuwa mdogo mdogo kama wewe ambavyo unajiona mdogo mdogo. Tatizo lako ukiliangalia unaliona ni mlima mkubwa, mlima mkubwa sana umeinuka.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaliangalia hili tatizo unasema hili Mungu hawezi, Mungu hawezi. Daudi alipoliangalia lile tatizo, Daudi alipomwangalia yule adui Mfilisti, akamuona na upanga. Ndio maana yale maneno yalikuwa makali. Akamuona na fumo. Ndio maana alikuwa anaiona mauti, anamwambia wewe leo Daudi, nyama yako wanapewa ndege wa angani.
Mm.
Wewe Daudi leo wewe wanyama wa mwituni watakushambulia.
Mm.
Maanake Daudi kashachukuliwa, kawaona na ndege, kashachukuliwa, kapelekwa mwituni.
Mm.
Adui anafanya nini? Anakutengenezea mazingira, anakuletea picha. Kwa hiyo Daudi jambo la kwanza analolifanya, analijibu lile tatizo.
Mm.
Analiambia wewe tatizo, wewe unanijia mimi na upanga, manake umekuwa mkali, unanikata, nasikia maumivu mpaka kwenye moyo. Unanijia na fumo wewe, unanionyesha kwamba utaniua. Unanijia na mkuki, unanionyesha kwamba sina mwendo mrefu. Manake mtu wa Mungu, mkuki unaruka. Manake Daudi anaona kwamba hata nikikimbia sifiki mbali, mkuki utanipata.
Mm.
Daudi akasema sikimbii.
Mm.
Cha kwanza unachokifanya kumnyong'onyeza Mungu aliye ndani yangu.
Mm.
Cha kwanza unachokifanya kumuua Mungu aliye ndani yangu.
Mm.
Unataka mimi nisiwe na imani ya Mungu wangu, Mungu ambaye nimemuona nyuma kwenye maisha yangu kabla ya wewe, Mungu ambaye nimemuona akinipigania mimi mwenyewe nikiwa ndani.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Unamnyong'onyeza huyu Mungu kwa ajili ya ukuu wako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona Daudi hamuachi Mungu wake apotee, anamnyanyua ndani ya moyo wake.
Mm. Mm.
Daudi anafanya nini? Anaivuta imani. Ndio maana unamwona Daudi ile vita anampa Mungu, anamwambia unanijia na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliowatukana.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, ukiona maneno aliyosema adui Mfilisti, uone akimtukana Mungu wa Daudi.
Mm.
Lakini yale maneno yalipofika kwa Daudi, Daudi aliona namna ambavyo Mungu wake ananyong'onyezwa.
Mm.
Daudi aliona namna ambavyo imani yake inauliwa. Kwa hiyo yeye anaanza kumuinua Mungu aliye ndani yake.
Mm. Amen.
Anamrudisha Mungu wa imani yake, Mungu ambaye alimpa chakula akiwa hana chakula.
Amen. Mm.
Japo ule muujiza unaweza ukaonekana mdogo, lakini anamleta yule Mungu, anamuita ndani ya moyo wake.
Mm.
Mtu wa Mungu, unaye Mungu ambaye alikuponya malaria.
Mm. Amen.
Unaogopaje kwa habari ya kansa?
Mm.
Unaogopaje kwa habari ya kiuno?
Mm.
Unaogopaje kwa hiyo ripoti ya madaktari? Mlete yule Mungu.
Amen.
Kwa hiyo anaona Daudi lengo la huyu adui ni kumuua Mungu aliye ndani yangu, ila mimi namleta Mungu wangu.
Mm. Mm.
Anamwambia naona, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu ambaye nilimuona akinipigania msituni, nilimuona akinipigania nikiwa peke yangu, nilimuona akinipigania kwenye familia yetu.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Mimi nilisahaulika, mimi Daudi, baba yangu na ndugu zangu walinisahau.
Mm. Mm.
Samueli alipokuja mimi nilikuwa siitwi, ila yupo Mungu wangu aliyesimamisha kufanya ile ibada mpaka mimi nije.
Amen. Mm. Amen.
Yule mimi namjua. Kwa hiyo unamwona Daudi anamleta Mungu aliyemtendea mambo kwenye maisha yake, anamuingiza Mungu kwenye vita.
Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, tunapoenda kugeukia adui zetu mwezi huu, tunamleta Mungu ambaye tumewahi kumuona akitusaidia.
Mm. Amen.
Tunamleta Mungu ambaye tumemuona akihubiriwa kwenye saa ya maombi.
Amen.
Tunamleta Mungu ambaye tumesoma shuhuda za watu akiwasaidia.
Amen.
Tunamleta Mungu ambaye alitusaidia mpaka leo tumekuwa na miaka 20, miaka 30, miaka 40.
Mm. Mm. Mm.
Tunamleta Mungu ambaye alikuokoa na ajali barabarani. Tunamleta. Mtu wa Mungu, tunageukia adui zetu usiku wa leo.
Amen. Amen.
Ngoja nikupeleke mbele kidogo. Dada Krista, naomba nisomee hii Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 23 mpaka wa 24.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 23 mpaka wa 24. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu wa Mungu, nimekurudisha nyuma kidogo. Neno la Mungu linasema hivi, huyu Mfilisti huyu ambaye ni Goliati ambaye juu nimekuonyesha habari zake ambapo Daudi alikuwa akishindana naye. Unaona maneno aliyokuwa anayasema. Neno la Mungu linasema hivi, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, alitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mstari wa 24, angalia yale yale maneno ambayo yule Mfilisti alimwambia Daudi, ni yale yale maneno Mfilisti yule alizoea kuyasema. Na huyu Mfilisti, mtu wa Mungu, ni mwanajeshi, manake ni mtu aliyejifunza kupigana vita. Ni mtu anayejua siri, anayejua mbinu, ni mtu aliyepigana akashinda. Huyu Mfilisti, mtu wa Mungu, anapigana na majeshi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mstari wa 24, ona kitu kinachotokea. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Kwa hiyo watu wote walipomuona huyu adui walikimbia. Adui alipokuwa akija, alikuwa anasema maneno yale yale ya kwamba leo ninahakikisha ninawaua, nyama yenu ninawapa ndege wa angani, nyama yenu ninawapa wanyama wa mwituni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, wanajeshi wa Israeli na watu wote hadi mfalme walipoyasikia walikimbia. Maana yake nini, mtu wa Mungu? Nimekuleta kwenye hili andiko. Adui anayekunyemelea kwenye maisha yako, lengo lake ni ukimbie. Na tangu umekimbia, yeye amepata ushindi. Tangu umekimbia, yeye anatawala. Tangu umekimbia uchumi wako, mtu wa Mungu, utaki kupigana nao, umaskini ndio unakutawala, ndio unakufaidi. Tangu umekimbia, mtu wa Mungu, utaki kupigana na hiyo afya, hayo magonjwa, mtu wa Mungu, ndio unaona unanyong'onyea, tumaini la maisha limekatika. Kwa nini? Hili ndilo lengo la adui, ukimbie, ushindwe vita. Na wewe unavyokimbia, yeye shetani anapata mabavu. Yeye shetani analeta uharibifu zaidi. Neno la Mungu linasema, na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Sio tu waliposikia maneno aliyoyasema, walipomuona. Ndiyo maana mtu wa Mungu, nilikuonyesha kwenye mstari wa 45, Daudi anamwambia yule Mfilisti, unanijia na upanga, unanijia na fumo na mkuki. Manake nini? Yule adui alipokuwa akitokea, alikuwa haji mikono mitupu. Alikuwa anakuja na silaha. Alikuwa anakuja na dhana za vita. Alikuwa anakuja amejipanga. Mtu wa Mungu, kwa nini haulali usiku? Unateseka na hayo mawazo ya ukiwa, unateseka na hayo mawazo ya laana, kwa sababu adui amejipanga. Akija anakutisha, mtu wa Mungu, anakutia hofu, anakuonyesha namna ambavyo Mungu wako hawezi kabisa, anakuonyesha namna ambavyo hilo tatizo lako ni kubwa. Mtu wa Mungu. Dada Krista, naomba nisomee Marko 11 mstari wa 23.
Marko 11 mstari wa 23. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma kwenye hii Marko 11 mstari wa 23, neno la Mungu linasema hivi, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mtu wa Mungu, unaniambia dada Melebi, nageukiaje tatizo langu wakati ni kubwa kama mlima? Sikia neno la Bwana. Kwenye Marko 11:23, geukia tatizo lako.
Amen. Amen.
Kama ulikimbia, rudi mtu wa Mungu. Geukia huo uchumi wako.
Amen.
Ugeukie huo umaskini.
Amen.
Geukia hiyo biashara yako usiku wa leo.
Amen.
Igeukie hiyo afya yako. Geukia hiyo kesi ambayo mtu wa Mungu umeletewa mahakamani.
Amen.
Umekimbia, umekata tamaa, unataka kuacha mali zako zikipotea, unataka kuacha, una maumivu. Mtu wa Mungu, geukia. Neno la Mungu linasema hivi, yeyote mtu wa Mungu, yeyote, wewe unayenisikiliza, yeyote, wa kike wa kiume, kabila lolote, mtu wa Mungu, mwenye umri wowote, mtu wa Mungu, atakayegeukia huu mlima wala asione shaka moyoni mwake, na akauambia ng'oka, ule mlima unang'oka.
Amen. Amen.
Na unaenda baharini. Ni kitu ambacho mtu wa Mungu alifanya Daudi.
Alichokifanya kwenye moyo wake, akamnyanyua Mungu wake.
Amen.
Akasema mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliowatukana.
Amen.
Wewe Goliati, wewe adui ni mlima mkubwa.
Mm.
Unaonekana uwezo wako ni mkubwa, unaonekana umepambana vita nyingi, nimeona maelfu ya watu wakikukimbia, lakini mimi ninayo imani moyoni mwangu.
Amen.
Naijua Marko 11:23, yeyote atakayeamini wala asione shaka, akiwaambia huu mlima ng'oka, ng'oka mlima ukatupe baharini, unaenda ule mlima.
Amen.
Anatueleza nini Marko? Hili jambo mtu wa Mungu ukiliangalia linaonekana haliwezekani. Hili jambo mtu wa Mungu ukiliangalia linaonekana gumu. Huyu adui ukimwangalia kwenye maisha yako anaonekana ameshiba, ameua watu wengi kwenye familia, ameharibu nyumba nyingi kwenye familia, ameleta migogoro mingi kwenye familia, ameleta shida nyingi kwenye familia. Ndio yeye tangu alipotamka maneno laana inaenda inamla mtoto na mtoto. Mtu wa Mungu, sikia neno la Bwana, mgeukie hiyo adui.
Amen.
Mgeukia au viongozi wa familia, au ambao wanasimama kwenye madhabahu za kichawi na kiganga, au ambao wanatamka maneno malangoni, au ambao wanapika chakula.
Amen. Amen.
Mtu wa Mungu, geukia, usione shaka.
Mm.
Geukia huyo adui, mwambie leo hii nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ambaye yuko ndani yangu.
Amen. Amen.
Hilo tatizo mtu wa Mungu litang'oka. Huyo adui mtu wa Mungu tutampiga.
Amen. Amen.
Lazima utoke na ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ngoja tuendelee mbele kidogo mtu wa Mungu, utanielewa tu usiku wa leo. Nasema ndani ya mwezi huu mtu wa Mungu utanielewa, na shida yako itaondoka kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen. Amen.
Naomba nisomee Yakobo 4 mstari wa 7.
Yakobo 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwenye Yakobo 4:7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tunamtiije Mungu? Kwa kugeukia adui zetu.
Amen.
Tunamtiije Mungu? Kwa kugeukia changamoto zetu.
Amen.
Tunapogeukia, manake tunafanya nini? Tunampinga shetani, tunapinga wachawi, tunapinga wenye ila, tunapinga wenye shida, naye atawakimbia.
Mm. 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 Amen.
Mtu wa Mungu Daudi alimgeukia Goliati, aligeukia lile tatizo.
Mm. Mm.
Manake nini? Alikuwa anampinga Goliati, analipinga lile tatizo.
Mm. Mm.
Anasema najua ndugu zangu wamekukimbia, najua majeshi ya ukoo wangu yamekukimbia, najua mfalme wangu amekukimbia, lakini mimi namtii Mungu, nimemuona kwenye maisha yangu, ninalo neno la Bwana, naijua Marko 11:23, ninayo imani, najua nikikupinga kwa jina la Bwana wa majeshi, wewe unakimbia.
Mm.
Wewe ulikusudia mimi nikukimbia, lakini sikimbii, wewe ndio unakimbia.
Amen.
Mtu wa Mungu, liangalie tatizo lako usiku wa leo.
Amen.
Livute, liweke kwenye macho yako. Kitu gani kinakusumbua mtu wa Mungu? Ni madeni. Kitu gani mtu wa Mungu kinakusumbua? Ni mikosi.
Mm.
Wamesema wewe una gundu, wanasema wewe umekataliwa, wamesema wewe umeachwa, wamesema wewe umelaaniwa, wamesema kitu gani mtu wa Mungu? Ni hayo majini yanayokukaba usiku. Wamesema kwa habari ya nini? Ni hayo magonjwa mtu wa Mungu. Wamesema maneno umeona ukifilisika, wamesema maneno umeona ukilazwa, wamesema maneno umeona vifo mtu wa Mungu, umeona vifo kabla ya wakati. Viangalie, kiambie wewe kifo mwisho, ulimuua yule ndugu yangu ni mwisho, uliua watu wangu ni mwisho, mimi sifi na tuliobaki.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema basi mpingeni shetani naye atawakimbia.
Mm.
Mpinge huyo adui usiku wa leo.
Amen.
Lazima akimbie mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikurudishe kwa Daudi nikuonyeshe jambo moja. Dada Krista, naomba nisomee hii Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 mpaka 46.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 na 46. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, angalia Daudi alipomgeukia yule adui, maneno aliyomwambia.
Tukisoma kwenye mstari wa 46, neno la Mungu linasema hivi, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga. Maneno yale yale ambayo adui alimwambia Daudi ndio maneno yale yale ambayo Daudi anamwambia adui. Ndio leo kitu hichi ambacho mtu wa Mungu nataka wewe ufanye, muangalie adui yako. Maneno yale yale aliyoyasema kwenye maisha yako ndio maneno yale yale mwambie huyo adui.
Amen.
Adui alikwambia haiwezekani, muangalie yule adui, mwambie inawezekana. Adui alikwambia wewe ni mauti, muangalie yule adui, mwambie wewe ndio mauti, mimi ni mzima.
Amen.
Adui alikwambia hautakaa ufanikiwe, muangalie yule adui, mwambie wewe ndio hautafanikiwa, mimi ndio nitafanikiwa. Yule adui alikwambia utakaa chini, hautakaa kujulikana, nakwambia watu watakutafuta hawatakuona. Mgeukie. Maneno yale yale ambayo aliyatamka kwako yakasababisha laana, irudishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu kimoja nataka nikuonyeshe hapa, mtu wa Mungu. Nisikilize kwa makini. Angalia neno hili ambalo Daudi anamwambia huyu adui. Anamwambia hivi, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Daudi atapigana na adui, adui akiwa mauti, adui akiwa amekufa.
Amen.
Maana yake nini? Daudi alimwangalia yule adui akamwona yeye ni mauti, ni kitu kisichokuwa mbele yake. Daudi anamwambia siku ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga. Yani nitakupiga wewe ukiwa maiti, mimi sitakuua wewe, Bwana hatakuua mkononi mwangu.
Amen.
Maana yake nini, mtu wa Mungu? Unapomgeukia adui yako, anayepigana ni Bwana, anayeua ni Bwana, wewe uui.
Amen.
Anayelipiza kisasi ni Bwana, wewe ulipizi kisasi.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, kisasi ni juu ya Bwana, sio juu yetu. Maanake atakayewatenda adui zako ni Bwana. Daudi anamwambia hivi, siku ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Maanake nini? Utakufa mikononi mwangu, nitahakikisha na kuua. Anasema nami nitakupiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Bwana atasababisha, Bwana atasababisha ufe. Bwana atasababisha adui zako wapotee. Bwana atasababisha adui zako wachanganyikiwe. Nisikilize mtu wa Mungu ambaye walikuloga. Walichukua ilizi wakazifunga mafundo, wakazifukia kwenye ardhi, alafu akatamka kwenye ardhi yako hautafanikiwa, alafu akatamka kwenye ardhi yako utakuwa mkimbizi, alafu akatamka kwenye ardhi yako hautajenga nyumba, alafu akatamka kwenye ardhi yako hautafanya biashara, alafu akatamka kwenye ardhi yako hautakubalika, alafu akatamka kwenye ardhi yako utakuwa giza. Nisikilize mtu wa Mungu, adui alitamka. Tangu ametamka umekimbia. Haukai kwenye ardhi, haujengi kwenye ardhi, unatangatanga kwenye ardhi, hauna amani kwenye ardhi, haulali usiku ukapata usingizi, hauoti hata ndoto. Mtu wa Mungu, usiku ukilala ni majini mahaba, usiku ukilala majinamizi yanakukaba, usiku ukilala wachawi wanacheza kwenye dari yako, usiku ukilala ngoma zinapigwa kwenye korido zako, usiku ukilala unaota mageti yanafunguliwa, usiku ukilala unaona adui wanakukimbiza. Mtu wa Mungu, na wewe unakimbia. Kuna watu wananiambia, mtumishi, tunaota ndoto tunakimbizwa, na wao wanakimbia, na tangu wanaamka hawaoni wakiwa wamefika, wanaona adui wanawakimbiza na visu, wanawakimbiza na mapanga. Daudi alimuona Goliati na kisu, alimuona Goliati na fumbo, alimuona Goliati na mkuki. Mtu wa Mungu, ndio umekaa unaota hizi ndoto unakimbia. Nisikilize leo, simama.
Amen.
Mwambie adui, usiku wa leo Bwana anakuua mkononi mwangu, nami ninakupiga.
Amen. Amen.
Mtu wa Mungu, tunageuka. Haijalishi ulikimbia unafika wapi, tunageuka.
Amen.
Haijalishi ulikimbia ukahama mji unarudi mjini.
Amen.
Haijalishi mtu wa Mungu alikukataa, nakwambia watajuta wote waliokukataa.
Amen.
Walikutamkia maneno wakakuaminisha kwamba Mungu hakupendi. Sikiliza neno la Bwana. Daudi alienda kwa ndugu zake kuwapelekea chakula. Alipofika aliwakuta kwenye vita. Alimkuta Goliati adui anaringa na yale maneno. Amewafanya sana yale maneno, amewatisha kiasi cha kwamba ndugu zake lile jeshi mpaka mfalme hawana amani. Wanakimbia, hawawezi kulima, hawawezi kupanda, hawawezi kuuza, hawawezi kuwa na familia, hawawezi kukaa kwa amani, wanajifungia. Kwa nini? Adui Ametawala. Na yule adui alizoea.
Mm.
Daudi alipoenda akaangalia, akasema namjua Mungu aliyenipigania.
Mm. Amen.
Namjua Mungu aliyeniokoa. Namjua Mungu aliyenipaka mafuta.
Amen. Mm.
Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu alipokuweka tu hapa uisikie sauti hii, maanake nini? Mungu amekusudia kukushindia vita. Mungu amekusudia kumaliza kesi yako.
Amen.
Mungu amekusudia kuponya moyo wako.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, furahini katika Bwana siku zote.
Amen.
Tena anasema furahini, lakini ndani ya moyo wako kuna nini?
Amen. Amen.
Kuna huzuni.
Mm.
Huyo ni adui.
Mm.
Ndani ya moyo wako kuna nini? Kuna hofu.
Mm.
Manake Daudi aliposikiliza yale maneno ya adui, aliona hofu inaingia, aliona yanamnyong'onyeza moyo wake, aliona lile tatizo linakuwa mlima.
Mm. Mm.
Daudi akakumbuka Marko 11:23, akasema yeyote anayegeukia ule mlima, akiwaambia mlima ng'oka.
Mm.
Mtu wa Mungu, hauwezi kuambia mlima huku ukiwa umeupa kisogo.
Mm.
Hapana.
Mm. Amen.
Hauwezi kusema na mlima huku ukiwa unakimbia. Hapana.
Amen.
Geuka, uangalie ule mlima, uangalie namna ambavyo umejipandisha juu, uangalie namna ambavyo unatikisika, unakutisha, alafu muangalie Mungu wako.
Amen. Mm. Amen.
Mungu ambaye alihakikisha anakupa maji ya kunywa, Mungu ambaye alihakikisha ulali njaa, Mungu ambaye alihakikisha anasema na wewe.
Amen. Amen. Mm.
Leo hii amekuletea neno la wakati.
Amen.
Geukia adui zako. Kwa pamoja tunageukia adui zetu.
Amen. Mm.
Daudi anachukua maneno yale yale, anamwambia adui, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti.
Mm.
Sio kwamba nakuua wewe, majeshi yote na yaua.
Mm. Mm.
Sio kwamba nakuua wewe, watu wote waliokaa wakaninuia mimi mabaya, watu wote waliokaa, mtu wa Mungu, wakafanya ufitinaji kwa ajili ya jina lako, watu wote waliokaa wakaleta chuki na wivu wa uchungu kwa ajili ya jina lako, watu wote ambao walikaa vikao vya siri wakatamka maneno, mtu wa Mungu, ghafla hiyo vita ikaibuka, wakatamka maneno ambayo yakaamsha majeshi ya wapepo wabaya wakaja kwenye malango yao.
Mm. Mm. Mm.
Watu waliotamka maneno wakaleta mizimu kwenye maisha yako. Watu waliotamka maneno wakaibua vita kwenye malango yako.
Mm.
Watu waliotamka maneno wakakupaka ubaya, wakafanya majirani wakuchukie, wakafanya marafiki wakuchukie, wakafanya wateja wakuchukie.
Mm. Mm. Mm.
Watu wote waliofanya hivyo vitu, mtu wa Mungu, usikimbie, geuka.
Amen.
Geuka.
Mm.
Kwa nini nakwambia ugeuke? Kwa sababu Mungu yuko tayari kupigana vita yako, lakini Mungu anahitaji mwili wako, anahitaji imani yako.
Mm. Mm. Amen.
Mungu ni roho, mtu wa Mungu anafanya kazi pamoja na sisi.
Amen.
Anasema geuka. Daudi alijua ili niweze kupigana na huyu Mfilisti, nikikimbia nimeshindwa vita, nikikimbia familia yangu imeshindwa vita, nikikimbia mimi siwezi kufanikiwa, nikikimbia mimi siwezi kupata kazi, nikikimbia mimi siwezi kupandishwa cheo, nikikimbia mimi siwezi kupata mke.
Mm. Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, Daudi alipomuua yule Mfilisti, kwanza jina lake lilikaa imara, jina lake lilisikika, uchumi wa Daudi uliongezeka.
Amen. Amen.
Daudi alipata mke, mtu wa Mungu.
Amen.
Daudi alirudisha heshima kwenye malango yake.
Amen.
Daudi mtu wa Mungu alipata uzao.
Amen.
Kwa hiyo maana yake nini, mtu wa Mungu?
Amen.
Ushindi wako upo kwenye wewe kumgeukia adui.
Amen.
Faida yako iko kwenye wewe kumgeukia adui. Mtu wa Mungu, unaweza.
Amen.
Tunaweza. Usiku wa leo tunaunganisha imani zetu, tunaweza.
Amen.
Usiku wa leo, mtu wa Mungu, tunaunganisha imani zetu, tunaweza.
Amen.
Tunageukia hii milima, tunageukia hawa wachawi, tunawageukia hawa watu wabaya.
Mm. Mm. Mm.
Watu watasema, wewe mbona Kristo tulikushinda? Hii nguvu umeitoa wapi? Kristo atatujibu, nimemkumbuka Mungu wa ujana wangu, nimemkumbuka Mungu wa sirini kwangu, Mungu ambaye alimleta Yesu Kristo kwenye maisha yangu, Mungu ambaye alisababisha mimi nikaokoka.
Amen. Amen. Mm.
Mungu ameniambia nigeukie adui zangu.
Amen.
Mtu wa Mungu, paza sauti yako ya shukrani mahali ulipo.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ajili ya neno lako la wakati ambalo umeliachilia kwenye malango yetu usiku wa leo.
Riko manda kabade. Shukuru, shukuru mtu wa Mungu. Rekomanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade, zoroko manda kabade, rekomanda kabade.
Nasi tunakushukuru e Mungu Mwokozi, nasi tumesikia neno lako e Bwana Mungu, tunakushukuru kwa kusema nasi.
Paza hiyo sauti ya shukrani, mwambie asante.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya neno lako e Bwana, maana neno lako ni roho, maana neno lako ni roho, maana neno lako halitakurudia bure, maana neno lako litatimia kwa mamlaka ya jina la Tunakushukuru tunajua ushindi wetu umefika.
Rekomanda kabade, zoroko manda kabade, rekomanda kabade, zoroko manda kabade, rikomanda kabade, zoroko manda kabade, zoro masharamande. Paza sauti ya shukrani, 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 toa sauti ya shukrani.
Tunakushukuru maana tunajua ushindi wetu umefika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakushukuru maana ndani ya mwezi huu tunageukia adui zetu na tunachukua ushindi wetu, na wewe Bwana unajichukulia utukufu wako.
Rekomanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade. Paza hiyo sauti, paza hiyo sauti, paza hiyo sauti. Sema nakushukuru, nakushukuru Mungu mwaminifu, Mungu wa uweza, Mungu wa ushindi, Mungu mwaminifu, unayepigana vita yangu.
Nakushukuru, nakushukuru Mungu mwaminifu, Mungu wa uweza, Mungu wa ushindi, Mungu mwaminifu, unayepigana vita yangu.
Ninasema asante, ninasema asante, maana wewe ni mwema, maana wewe mwaminifu, umekusudia kunisaidia.
Ninasema asante, ninasema asante, maana wewe ni mwema, maana wewe mwaminifu, umekusudia kunisaidia.
Ninakutukuza, ninakutukuza.
Ninakutukuza, ninakutukuza, ninakutukuza Bwana Yesu.
Paza sauti yako ya shukrani. Rekomanda kabade, zoromanda kabade, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wangu, asante mwaminifu.
Mtu wa Mungu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo, ninasema asante, maana nimekuja mbele za uso wako, nami nimekubali kugeukia adui zangu.
Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo, ninasema asante, maana nimekuja mbele za uso wako, nami nimekubali kugeukia adui zangu.
Lakini jambo la kwanza, ninasema na moyo wangu, ninasema na nafsi yangu, ninasema na hofu iliyo ndani ya moyo wangu, iliyonisababisha nikakimbia, iliyonisababisha nikaacha imani.
Lakini jambo la kwanza, ninasema na moyo wangu, ninasema na nafsi yangu, ninasema na hofu iliyo ndani ya moyo wangu, iliyonisababisha nikakimbia, iliyonisababisha nikaacha imani.
Neno lako linasema kwenye Marko 11 mstari wa 23, amin ninawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini, hayo yatakuwa yake.
Neno lako linasema kwenye Marko 11 mstari wa 23, amin ninawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini, haya yatakuwa yake.
Usiku wa leo ninaamini ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu wangu utanishindia vita, ya kwamba Mungu wangu utanipigania vita.
Usiku wa leo ninaamini ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu wangu utanishindia vita, ya kwamba Mungu wangu utanipigania vita.
Usiku wa leo naikemea hofu, hofu toka kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, toka kwenye maisha yangu.
Usiku wa leo naikemea hofu, hofu toka kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, toka kwenye maisha yangu.
Wewe hofu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Wewe hofu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Hofu ya kushindwa, hofu ya mauti, hofu ya dhambi, hofu ya mashaka, hofu ya shida, hofu toka, toka ndani yangu.
Hofu ya kushindwa, hofu ya mauti, hofu ya dhambi, hofu ya mashaka, hofu ya shida, hofu toka, toka ndani yangu.
Hofu ya mikosi, hofu ya ukiwa, hofu ya utupu, toka hofu, ninakukemea, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Hofu ya mikosi, hofu ya ukiwa, hofu ya utupu, toka hofu. Ninakukemea, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Hofu ya kushindwa, hofu ya kuachwa, hofu toka ndani yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya moyo wangu, toka ndani ya nafsi yangu, toka ndani ya akili yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Hofu ya kushindwa, hofu ya kuachwa, hofu toka ndani yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya moyo wangu, toka ndani ya nafsi yangu, toka ndani ya akili yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Wewe hofu uliyefumbua macho ndani ya nafsi yangu, na unanionyesha ya kwamba mimi siwezi, ya kwamba Mungu wangu hawezi.
Wewe hofu uliyefumbua macho ndani ya nafsi yangu, na unanionyesha ya kwamba mimi siwezi, ya kwamba Mungu wangu hawezi.
Toka ndani yangu, toka kwa jina la Yesu.
Toka ndani yangu, toka kwa jina la Yesu.
Wewe hofu, wewe mashaka, wewe kushindwa, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Wewe hofu, wewe mashaka, wewe kushindwa, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Wewe hofu ya kufukuzwa kazi, ya kuacha biashara, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Wewe hofu ya kufukuzwa kazi, ya kuacha biashara, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Wewe hofu unayenionyesha ya kwamba Mungu wangu hawezi, toka sasa hivi, toka sasa hivi.
Wewe hofu unayenionyesha ya kwamba Mungu wangu hawezi, toka sasa hivi, toka sasa hivi.
Wewe hofu unayenionyesha ya kwamba kesi yangu ni kubwa kuliko Mungu wangu, toka sasa hivi, toka ndani ya moyo wangu, toka kwenye akili yangu, toka kwenye midomo yangu, toka kwenye macho yangu, toka kwenye masikio yangu, kwa jina la Yesu.
Wewe hofu unayenionyesha ya kwamba kesi yangu ni kubwa kuliko Mungu wangu, toka sasa hivi, toka ndani ya moyo wangu, toka kwenye akili yangu, toka kwenye midomo yangu, toka kwenye macho yangu, toka kwenye masikio yangu, kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu, kemea hofu ndani yako.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninaokemea kila hofu inayojiinua kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu.
Zoromanda kabade, kila hofu inayokufanya ukimbie. Zoromanda kabade, zoromanda kabade. Omba mtu wa Mungu. Rekomanda, zoromanda, rekotaya, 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 rekotaya.
Hofu toka, hofu toka, hofu toka, hofu toka, toka moyoni mwangu, toka moyoni mwangu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka nafsini mwangu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wewe hofu unayenionyesha ya kwamba mimi sifai, ya kwamba mimi sifai, ya kwamba mimi siwezi, ya kwamba mimi sishindi, toka kwa jina la Yesu.
Wewe hofu unayenionyesha mimi nimeshindwa, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Mtu wa Mungu, kemea, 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 kemea. Rakataya, zoromanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda, zoromanda.
Wewe hofu unayenikimbiza, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, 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 toka ndani yangu.
Kemea mtu wa Mungu, kemea hiyo hofu, kemea hiyo hofu. Wewe ndo unajua una hofu ya kitu gani.
Hofu ya maisha, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Toa hiyo hofu ndani yako, toa hiyo hofu ndani yako, toa hiyo hofu, toa hiyo hofu, toa hiyo hofu, Ikemee kwa jina la Yesu.
Hofu ya mauti, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka Ndani yangu, toka ndani yangu, hofu ya kushindwa, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, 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 toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, wewe hofu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ili Mungu akiangalia aione imani. Kemea hiyo hofu, kemea hiyo hofu, kemea hiyo hofu, fukuza hiyo hofu, fukuza ndani yako, fukuza ndani yako, fukuza ndani yako, fukuza hiyo hofu. Randa kabade rikomanda kaba zoromanda joromanda kabade.
Ninainua imani yangu, ninainua imani yangu, ninainua imani ya kushinda ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyanyua imani ndani yako, nyanyua imani ya kushinda, nyanyua hiyo imani. Zorobatai zoromanda. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, toa hiyo hofu, hofu ya ndoa, hofu ya magonjwa, hofu ya mashaka, toa ndani yako, toa ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila hofu, kila hofu, hofu za giza, hofu za giza, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Iangushe hiyo hofu, iangushe hiyo hofu.
Ninakuangusha, ninakuangusha.
Rakamanda, toa huo mlima.
Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Zoromanda kabade. Omba mtu wa Mungu, omba, omba, usiache. Randa bashaya zoromanda kabade. Kila mlima wa hofu uliotengenezeka ndani yako, ndoa huo mlima.
Kila mlima, kila mlima, kila mlima wa mashaka ninakuangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zoromanda, angusha huo mlima, angusha huo mlima, angusha huo mlima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Angusha huo mlima, angusha huo mlima, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye mioyo ya watu, toka kwenye mioyo ya watu, toka kwa jina la Yesu.
Toka ndani yangu kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Randa kabade. Mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu na tutaomba ili ombi ambalo Daudi aliomba. Neno la Mungu linasema, Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Amen.
Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Mtu wa Mungu, leo nataka uiangalie shida yako, nataka uangalie tatizo lako, nataka umuweke huyu adui anayekusumbua, alafu mwambie ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliwatukana. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo ninamgeukia adui yangu, usiku wa leo ninageukia tatizo langu, ninaliambia, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninamgeukia adui yangu, usiku wa leo ninageukia tatizo langu, ninaliambia, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu.
Wewe tatizo langu hauna nguvu, wewe tatizo langu hauna uwezo, wewe tatizo langu haunitishi tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe tatizo langu, hauna nguvu. Wewe tatizo langu, hauna uwezo. Wewe tatizo langu, haunitishi tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe adui yangu, wewe adui yangu, toka ndani yangu, wewe adui yangu, wewe adui, wewe adui, kuanzia leo sio adui yangu, sio adui yangu, bali ni adui wa Bwana wa majeshi uliyemtukana.
Wewe adui yangu, wewe adui yangu, toka ndani yangu. Wewe adui yangu, wewe adui, wewe adui, kuanzia leo sio adui yangu, sio adui yangu, bali ni adui wa Bwana wa majeshi uliyemtukana.
Leo hii ninamleta Mungu wangu mbele yako, mbele yako, mbele yako.
Leo hii ninamleta Mungu wangu mbele yako, mbele yako, mbele yako.
Wewe adui, kuanzia leo mimi sipigani na wewe, bali Mungu wangu anapigana na wewe.
Wewe adui, kuanzia leo mimi sipigani na wewe, bali Mungu wangu anapigana na wewe.
Wewe adui, adui wa ugonjwa, adui wa ugonjwa, adui wa hofu, adui wa uchumi, adui wa afya, adui wewe wa maisha yangu, ninamleta Mungu wangu mbele yako kuanzia leo.
Wewe adui, adui wa ugonjwa, adui wa ugonjwa, adui wa hofu, adui wa uchumi, adui wa afya, adui wewe wa maisha yangu, ninamleta Mungu wangu mbele yako kuanzia leo.
Wewe sio adui yangu tena, wewe haunitishi tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuangusha mbele yangu, ninakuangusha mbele yangu, ninakupiga mbele yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe sio adui yangu tena, wewe haunitishi tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuangusha mbele yangu, ninakuangusha mbele yangu, ninakupiga mbele yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, mpige huyu adui.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa maana umesimama upande wangu.
Rakamanda kabade rekomanda zoro komanda kabade zoro zoro masharamande zoro manda kabade zoro komanda kabade zoro komanda kabade zoro komanda kabade zoro manda kabade.
Nami usiku wa leo ninageukia adui wangu, ninageukia adui zangu. Kila adui aliyesimama mbele yangu ninamgeukia. Kila adui
Geuka sasa, geuka sasa, geuka sasa, geuka sasa, geuka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana wa majeshi.
aliyesimama kwenye maisha yangu ninamgeukia kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana.
Rekomanda zoro manda kabade.
Ninampiga kwa jina la Bwana, ninampiga kwa jina la Bwana.
Piga huyo adui, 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 piga huyo adui.
Maana usiku wa leo Bwana atamuua kwa mkono wangu, Bwana atamuua kwa mkono wangu. Nami nasimama kama kuhani, nami nasimama kama kuhani.
Zoromanda kabadi, rekomanda kabadi, zoromanda kabadi. Piga huyo adui, piga huyo adui kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kilimo, kwenye maisha.
Kila adui ninakupiga, ninakupiga kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana wa majeshi. Ninakupiga, ninakupiga, ninakupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga huyo adui, piga huyo adui, piga huyo adui, piga huyo adui.
Ninakugeukia, ninakugeukia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zoromanda kabadi, zoromanda kababa baba, zorokomanda, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi.
Kila adui aliyekuwa ananikimbiza ninakugeukia kuanzia leo, nakugeukia kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana.
Geukia hizo ndoto, geukia hizo ndoto, igeukia hiyo hofu, geukia hiyo madeni, geukia, geukia hivyo vinavyokuuma.
Bwana wa majeshi, nakugeukia. Nani nakushinda?
Rekomanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi.
Nakugeukia. Nani nakushinda? Nakugeukia. Nani nakupiga?
Pigana naye, pigana naye kwa jina la Yesu, pigana naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakugeukia. Nani nakushinda? Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Randa baba baba baba, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi. Sema Bwana Yesu, nageukia hii mauti.
Bwana Yesu, nageukia Hii mauti.
Bwana Yesu, nageukia hii vita.
Bwana Yesu, nageukia Hii vita.
Bwana Yesu, naigeukia hii hofu.
Bwana Yesu, naigeukia Hii hofu.
Kuanzia sasa hainitishi tena.
Kuanzia sasa hainitishi tena.
Kuanzia sasa sio kitu tena.
Kuanzia sasa sio kitu tena.
Kuanzia sasa hainiwezi tena.
Kuanzia sasa hainiwezi tena.
Kuanzia sasa hainishindi tena.
Kuanzia sasa hainishindi tena.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu naigeukia hii ndoto, naigeukia hii mauti, naigeukia hii vita kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, nageukia hawa maadui, nageukia haya mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naigeukia hii ndoto. Naigeukia hii mauti. Naigeukia hii vita. Kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, nageukia hawa maadui, nageukia haya mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mateso toka, mateso toka kwa jina la Yesu.
Mateso toka, mateso toka, kwa jina la Yesu.
Hofu toka, mashaka toka kwa jina la Yesu.
Hofu toka, mashaka toka, kwa jina la Yesu.
Magonjwa toka, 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 kisukari toka, HIV toka, kansa toka, magonjwa ya moyo toka, magonjwa ya ini toka, magonjwa ya figo toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Magonjwa toka, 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 kisukari toka, HIV toka, kansa toka, magonjwa ya moyo toka, magonjwa ya ini toka, magonjwa ya figo toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kila operation, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kila magonjwa ya damu, toka kwa jina la Yesu, kila wachawi, majini, mapepo, nguvu za giza, wakuu waganga, wakuu wa giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, mashaka toka, huzuni toka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Kila operation toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila magonjwa ya damu toka kwa jina la Yesu. Kila wachawi, majini, mapepo, nguvu za giza, wakuu waganga, wakuu wa giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mashaka toka, huzuni toka, toka kwa jina la Yesu. Rekomanda kabade, kemea mtu wa Mungu. Rekomanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rakamanda kabade, mtu wa Mungu, nyanyua hilo tatizo lako, sema wewe tatizo langu, usiku wa leo ninakugeukia, ninakugeukia, ninakwambia sikuogopi tena, sikuogopi tena.
Wewe tatizo langu, usiku wa leo, ninakugeukia, ninakugeukia, ninakwambia, sikuogopi tena, sikuogopi tena.
Wewe ni kama kitu kisichokuwa mbele yangu.
Wewe ni kama kitu kisichokuwa mbele yangu.
Usiku wa leo ninakupeperusha, toka mbele yangu, toka mbele yangu, anguka mbele yangu.
Usiku wa leo ninakupeperusha, toka mbele yangu, toka mbele yangu, anguka mbele yangu.
Wewe mlima, wewe mlima, wewe mlima, yeyuka, katue baharini, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wewe mlima, wewe mlima, wewe mlima, yeyuka, katue baharini kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mtu wa Mungu, nyamaza kimya. Nataka nitamke maneno. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, usiku wa leo mimi pamoja na watoto wako tunayageukia matatizo yetu. Hizo hofu tunazigeukia, hayo madeni tunayageukia, hizi biashara tunazigeukia, hizi kazi tunazigeukia, kukosa wateja tunawageukia, magonjwa na hofu tunayageukia, madeni tunayageukia, sheria ngumu zilizotufunga tunazigeukia, hii mikosi tunaigeukia, balaa na matatizo tunayageukia, gundu tunaligeukia, ili giza lililotanda maisha yetu tunaligeukia. Usiku wa leo tunatamka, Bwana wa majeshi, Mungu shujaa ya vita, kaa katikati yetu. Bwana wa majeshi, Mungu muweza wa vita, tua katikati yetu. Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Kristo, Yesu kaa katikati yetu, maliza tatizo letu, maliza kesi zetu, maliza shida zetu, maliza changamoto zetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaua kila kilichotaka kuniua, ninakiua kila kilichotaka kuniua, ninakiua kila kilichonitia hofu. Ninatamka kufa wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawazima kila waliowahi kunizima, ninawazima kila waliowahi kunizima. Usiku wa leo ninatamka, Bwana teta nao na wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, toa na mkuki uwapinge wanaonifuatilia. Baba, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana wakiwafuatilia. Baba, ninawaua kila wanaotaka kuniua, ninawaua kila wanaotaka kuniua, ninawaharibu kila wanaoniharibu, kila adui anayonikaba usiku. Usiku wa leo ninamgeukia, natamka hawatanishika tena, maana mwili wangu umekuwa moto, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Rekomanda kabade, Zoriamanda kabade. Nasikia kelele za mapepo zinakimbia, nasikia kelele za nguvu za giza zinakimbia, nasikia watu wanaanguka, nasikia tunguli zinavunjika, nasikia irizi zinatoka, naona nguvu za giza zinaanguka, naona mibuyu inaanguka, naona nguvu za giza zinakimbia, toka kwa jina la Yesu Kristo. Naona kina Goliati wanaanguka, naona majeshi ya mapepo mabaya wanaanguka, naona makundi ya masiafu ambayo yalikuwa yanatanda kwenye nyumba yako, hayo ni majeshi na mapepo ya mabaya. Naona osiafu wanakufa, naona mijusi kwenye nyumba yako inakufa, naona chura kwenye nyumba zako zinakufa, naona harufu mbaya inaondoka, naona adui walipaka kinyesi kwenye uso wako, naona uso wako unatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuoshwa kwa damu, kuoshwa kwa damu, kuoshwa kwa damu ya Yesu. Naona familia za watu zinaoshwa kwa damu ya Yesu. Naona hayo matatizo yanaondoka, naona milima mikubwa inaanguka, Naona miti mikubwa inaanguka, naona uonevu wa ibilisi unaondoka, naona kushindwa kuolewa kunaondoka, naona amani inarudi, naona mume wako anarudi nyumbani, naona mke wako anarudi nyumbani, naona watoto wanarudi katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila kilichokuwa kinatuharibu, ninakiua kila kilichokuwa kinaua watoto wa Mungu. Naona magonjwa yanaondoka, naona unapona. Mtu ulikuwa unaumwa kipanda uso, naona mtu ulikuwa unaumwa utosi, naona unapona, naona madonda yanafunga, naona mtu wa Mungu ulikuwa unaumwa moyo, moyo unapona, naona mtu wa Mungu ulikuwa na presha ya kushuka, naona unapona, naona mtu wa Mungu ulikuwa unaumwa jicho, naona mtoto wa jicho anaondoka, naona Mungu amekuja kwenye malango yako, Mungu amekuwa mwamba yako, naona imani imeongezeka kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, shika sadaka yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya uwezo wa mkuu namna hii. Asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako zilizotufunika. Mungu, usiku wa leo tunaweka sadaka zetu kwenye madhabahu yako. Tunaomba uzipokee, zitakabari. Kama ambavyo ulipokea sadaka ya Abili, pokea na sadaka yetu. Mungu, sadaka hii ikatupe ujasiri ndani yetu, tukageukia adui zetu, tukawaue kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202, 0716052202. Lakini mtu wa Mungu, kama hujaokoka, basi fuatisha sala hii, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu, Amen.
Mtu wa Mungu, utatutumia jina lako kwenye namba 0655 108869, 0655 108869. Lakini pia mtu wa Mungu, kwa kusema hivyo basi tumemaliza maombi yetu ya siku ya leo. Ninaomba kukukumbusha kuombea taifa letu la Tanzania. Tumefanya maombi ya rehema na toba ambayo sisi tunaomba kila siku. Mtu wa Mungu, ninaomba omba kila siku. Unapoombea taifa lako, Mungu anapoliponya, maana yake uponyaji umefika na wewe kwenye malango yako na kukaa salama kwa jina la Yesu Kristo, amen.